Mrisho Khalfan Ngassa
VAR ya mzee wa Kaliua.
ndio tunaye hapa katika VAR ya Mzee wa Kaliua. Amesema anatamani kupewa thamani ikiwemo kuagwa na kustaafu soka la kimataifa kutokana na makubwa aliyowahi kufanya akiwa na kikosi cha Taifa Stars. Mrisho Ngassa atakumbukwa kwa lipi zaidi kwenye timu yetu ya taifa?
Kuna vitu vikubwa zaidi viwili. Cha kwanza, Mrisho Ngassa mpaka sasa ndiye mfungaji bora wa muda wote wa timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Ana mabao 25. Huko nyuma yake wako kina Mbwana Ali Samatta 25.
Magoli? Okay.
Ndio mfungaji bora wa muda wote.
Rekodi nzuri.
Yes. Kwa hiyo ataendelea kukumbukwa mpaka pale ambako rekodi yake itavunjwa na kuandikishwa rekodi nyingine. Lakini pia cha pili, Mrisho Khalfan Ngassa alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walifanya timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kuweza kufuzu kwa mara ya kwanza kwa fainali za CHAN. Fainali za CHAN ni fainali ambazo zinajumuisha mataifa barani Afrika, lakini kwa wachezaji ambao wanacheza soka kwenye mataifa yao, wako ndani, hawajaenda nje ya nchi. Kwa hiyo Mrisho Khalfan Ngassa alikuwa sehemu ya kikosi cha timu yetu ambacho kilifuzu kwa fainali hizo. Alikwenda kwenye fainali hizo pia ambazo tulipoteza mechi moja mwaka 2009. Tulipoteza mechi moja, tulikuwa na Marcio Maximo kama kocha wetu, tukashinda moja na tukatoka sare mechi moja. Mechi ambayo tulishinda, goli letu pia lilifungwa na Mrisho Khalfan Ngassa. Kwa hiyo anaweza akawa na mambo mengi kwenye CECAFA huko, mmoja kati ya wachezaji ambao wamewahi kuwa kwenye kiwango bora kabisa. Lakini mimi nadhani vitu vikubwa ni hivyo, kuwa mfungaji bora wa muda wote, lakini pia kuwa sehemu ya kikosi ambacho kilifuzu na kwenda kushiriki fainali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani maarufu kama CHAN.
Jioni ya leo.